Not today. Education CS Migos Ogamba has announced the indefinite closure of Utumishi Girls Academy in Gilgil, Nakuru County, following a dawn inferno that claimed the lives of 16 students. Police say 79 students were injured, with 74 hospitalized. Of these, 71 have since been discharged, 7 remain admitted in stable condition, and 1 was released to a parent. The fire broke out at 12:45 a.m. in a dormitory housing part of the school's 808 students. It was contained by 3 a.m. Through combined efforts of county security teams, ASTU, KDF, and the Nakuru County Fire Brigade, identification of the victims is ongoing with support from the Ministry of Health and DCI. Investigations are underway to establish the cause of the fire. A support desk has been set up at the school as well, with psychosocial services available through hotline number 1199 1199. A multi-agency crisis team remains on site. And now we link up with our reporter for more details.
Good afternoon, Wakio. It is a Black Thursday here at school in Gilgil of 16 students who have now been confirmed earlier on with the Minister of Education, and we are at the administration area together with Elizabeth Atieno. Here we want just to get a quick view of the parents who are here at least by 2 a.m. this morning, after they got the news that one of the dormitory in this school was on fire, and which contained about 220 students. Without much ado, maybe Elizabeth, if you can link with some of the parents, we get to hear from their views, what actually happened, what time were they here, at least by today morning.
Yes, thank you so much, Mike Chalo, for highlighting that. It is indeed a very dark Thursday right here at Utumishi Girls Secondary School here in Gilgil, Nakuru County. I'm not going to say much. Let me just interact with some of the parents who have made their way here to just see how their children are doing. Good afternoon. Kama ungeanza kwa kujitambulisha, utuambie ulipata taarifa hii mwendo wa saa ngapi na taswira ilikuwa vipi ulipofika hapa?
Asante sana. Naitwa Eunice Mama Soko Muridhi. Mimi ni kiongozi katika Nakuru County na hasa mzazi katika hili shule. Mimi niliweza kupata hii habari kutoka kwa mzazi mwenzangu karibia saa 9 ya usiku. Saa 9 ikielekea labda saa 10. Lakini nikienda kwa mtandao wa shule nikapata ya kwamba walikuwa wameshaandika kutoka kitu kama saa 8. Na watoto wanasema moto ulianza hapo saa 6, saa 7 kuelekea hivyo. So nilipopata hii habari moja kwa moja nikaja nikafululiza mpaka hapa shuleni. Nikaja nikapata hatukuwa tunaruhusiwa kuingia hapa hadi walipoweza kuzima ule moto na kutoa watoto kuwapeleka hospitalini. Habari hiyo ilikuwa ni habari mbaya sana, manake ni habari ya kutisha. Unaposikia watoto katika mabweni wamechomeka na moto, kile kinakuja kama mzazi ya kwamba ni kushtuka. Hata naogopea kwamba nilikuja na gari langu ni kama nimeendesha kwa mwendo wa kasi, lakini Mwenyezi Mungu akanihurumia na nikaweza kufika. Ingawaje katika haya matokeo nasikia kuna wazazi ambao walikuwa wanakuja kuwaokoa watoto wao na wakaweza pia tena kupoteza maisha yao.
Na tumeona kwamba umeweza kumpata mtoto wako ulipokuja hapa. Utuambie ulihisi vipi kama mzazi kuweza kupatana na mtoto wako na alikuwa katika hali gani?
Asante sana. Kwanza nilikuwa nimeshtuka kidogo sababu sikumpata hapa shuleni. Alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wameenda pale hospitalini St. Joseph. Lakini baadaye mtoto wangu amekuja, nikamwona, nikahisi vizuri sana, nikafurahia sana. Lakini ukiangalia hali na hewa ya hapa shuleni, mambo sio mazuri, sababu waziri wa masomo ameweza kutoa taarifa ya kwamba wanafunzi 16 wanaweza kuwa wamepata shida pale na wakafa. Kwa hivyo nijisikia vizuri, lakini mtoto wangu pia alikuwa ameumia kwa magoti, miguu ameumia. Wakati alipo anaenda, alikuwa na jiokoa, pia aliweza kurudi tena ndani kuokoa watoto wengine. Hapo labda alianguka na akaumia magoti, lakini hospitali amereleasiwa na sasa ni kwenda naye nyumbani ndio niende nikamtafutie matibabu zaidi.
Asante sana. Tunaweza pata mkazi mwingine kama utaanza kwa kujitambulisha. Kipi kimekuleta katika shule hii hii leo na una yapi ya kusema?
Kwa majina naitwa Simon Sankale Olenasieku. Mimi ndiye mwenyekiti wa Nakuru Human Rights Network. Leo hii ni siku ya huzuni sana katika taifa la Kenya. Nami kama mwenyekiti wa Nakuru Human Rights Network niliona wakati ambapo jambo hili lilipotuweza kukumbana nalo, niliona ni vyema nikuje mahali hapa niweze kuona hali ilivyo. Jambo hili limenihuzunisha sana kama mkereketwa wa kupigania haki za binadamu. Kumbuka kwamba mwaka wa 2001 kule katika maeneo ya Machakos tulipoteza watoto 7. Ikawa kwamba mwaka wa 2024 pale katika Endarasha tulipoteza vijana 21. Na siku ya leo tunaambiwa na waziri wa Interior Murkomen ya kwamba tumepoteza wasichana 16. Mimi ningependa kuomba serikali tafadhali, haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mashule muangazie kwa uangalifu. Inakuwaje wasichana wanaingia katika dormitory ya zaidi ya 220? Tunasikia hakuna exit route, hakuna entrance na hakuna exit, madirisha yamewekwa grills. Wale watoto wamewekwa katika death chambers katika taifa la Kenya. Na mimi nashangaa tulipokuwa na ile kisa cha Endarasha hawakujifundisha jambo lolote. What was the report iliyotoka katika Endarasha ambayo ilikuwa inastahili iwe implemented katika mashule zote katika taifa la Kenya? Mimi ombi langu tu kama chairman Nakuru Human Rights Network, ningependa serikali ichukulie mambo haya very seriously, kwa sababu hata hivi karibuni tuliona ripoti nyingine ilitoka kwamba watoto 29 huwa wanapotea kila siku katika taifa la Kenya. So watoto katika taifa la Kenya now they should be endangered species, kwa sababu kama hapa mahali tunaona hivi ni huzuni. Hata wazazi wengine, nimekutana na baba mmoja hapa kuanzia saa 12 amekuwa akilia, amekuwa akipiga nduru akisema kwamba hajapatiwa ripoti mtoto wake ikoaje. Waletwe mahali hapa professional wa kuweza kuhandle parents ambao wako mahali hapa, because unaweza kuwa mzazi umekuja hapa saa 11 lakini mpaka saa hii hujaambiwa mtoto wako kama ako hai ama mtoto wako amejeruhiwa ama mtoto wako katika hospitali. So the government ya William Ruto, naona mnatepetea sana katika kazi yenu, because 2024 should have informed going forward ya kwamba katika mashule zote ya kwamba kuna safety, lakini how come hapa ni mahali ambapo 3/4 ya wale wazazi wako mahali hapa ni police officers. Police officers hapa 3/4 wameathirika na hii mkasa ya Utumishi Girls High School. Sisi tunaomba serikali tafadhali, tafadhali Dr. William Samoei Ruto, hata mkiwa pale katika maombi yenyu mnaomba, hiyo maombi si haitakuwa na maana ikiwa kwamba hawa watoto ambao wanaangamia katika taifa la Kenya hamuna suluhisho kwa watoto hao. Hakuna haja ya kuja hapa tena. Nasikia fire engine inatoka Naivasha, Gilgil. Kwani hakuna fire engine hapa Gilgil? Inamaanisha kwamba mlichelewa zaidi ili watoto wakaweza kupata mkasa. Kama kungekuwa na fire engine hapa Gilgil, ingemaanisha kwamba hata security ile kuokoa watoto ingekuwa ni jambo la haraka. Kwa hivyo mimi sina mengi la kusema. Kitu ningependa kuelekeza kidole changu kwa serikali ya national government na county government. Nyinyi mumelegea katika kazi yenu, you have failed your responsibility. Watoto hawa ambao wamepoteza maisha yao iko katika mikono ya serikali, squarely on the government, because you cannot put 220 children in one room. That is a disaster in waiting. Thank you.
Thank you so much. Let's just get some more sentiments from the residents here.
Asante sana. Kwa majina yangu ni Joseph Kimani, chairman wa DCP Nakuru County. Niko hapa siku ya leo kwa sababu ya hii mkasa ambayo imetukuta hapa na wenye kijiji hichi, kwa sababu wakati kumekuwa na mambo kama hawa, hata wale watu wako surrounding here wanakuwa na shida, kwa sababu hata sisi tumetoka Nakuru tumekuja hapa tunakuwa na shida kwa sababu ile hewa iko hapa ni mbaya sana, lakini naomba ile mambo tuko naye kwa serikali waiangalie hii mambo, kwa sababu mtu hawezi, gari haiwezi toka Naivasha inakuja kuzima moto Gilgil, na hiyo ni kazi ambayo ni ya county government ambayo tuko naye hapa, ingekuwa imefanya hiyo jambo kwa dharura. Tumeona mikasa mingi imetokea, lakini serikali haichukui hiyo kitu ikiwa kitu ya maana. Lakini wakati mtoto yake anaguzwa ama familia yake inaguzwa, hapo ndio anaonaga kuna kazi ingekuwa imefanyika. Wakati nilikuwa nakuja, niliongea na His Excellency Rigathi Gachagua na akaniambia nifike hapa kwa haraka na nijue vile mambo inaendelea hapa. Lakini mambo hatuwezi sema ni ya kisiasa ama ni kushikana sisi zote na tuweze kusaidia watu na tuweze kusaidiana na tuseme mambo Ambaye haijafanywa ndio iweze kufanyika. Hii mambo imefanyika vibaya sana, hata sisi roho zetu zimeumia sana. Hata wakati tunakuja hata magari kwa barabara unaenda unastukia mambo zingine kwa sababu unaona kwa mitandao ile mambo imehappen hapa. Ningeomba hawa wazazi Mungu awape amani na watulize roho zao, kwa sababu tunashikiliana pamoja, hakuna kitu tunaweza waambia. Tumeona wazazi wengine hapa siku ya leo wameumia, hata mtu hajijui, hajielewi, lakini ninajiweka kwa roho yangu, hata kama ni mimi ni mwenyekiti wa chama cha DCP, najiweka kwa roho yangu kama ni mimi ningekuwa na wakati kama huo. Kwa hivyo sisi zote tuko hapa, hatuna kitu kingine ya kusema, na ni His Excellency Rigathi Gachagua ametuma condolences yake kwa wale wameangamia na wale wako hospitali wapone kwa haraka. Hii mambo hapo inaendelea kuchunguzwa ni nini kimefanya hii ajali ifanyike. Kwa hayo.
Kwa majina naitwa Beatrice Mumbi Macharia, mimi ni kiongozi wa huku Nakuru. Ni kitu imefanyika yenye sisi kama wakaaji wa Nakuru inatuumiza sana na tunasikia roho zetu. Hata ukiangalia saizi vile kuko ni kitu inatetemesha tu, lakini kitu yenye naweza omba na naweza omba serikali kuliko kupeana basi zenye zinakuwa mabasi za kubeba wanafunzi, kama kungewezekana kwa kila shule kuwe na gari la kuzima moto. Hiyo tu ndio naweza omba tu, ninaweza kuwa kitu ya maana sana. Asanteni sana na Mungu akumbuke Nakuru, watu wote wa Nakuru nawapenda.
Thank you. Thank you so much. Those are some of the sentiments from the parents and residents from Nakuru County. As you have heard, they're just calling for speedy investigations, and also they want the government to be proactive when it comes to responding to such situations, so that we do not see such an incident occurring in the near future. Let me now link up with Mike Chalo as he hands it back to you in studio.
Wakio, it is a fire that broke about 12:45 a.m. This morning, and according to the CS Education, that is Ogamba, the fire was contained at around 3 a.m. this morning. It is just since here we are witnessing some of the parents becoming restless as a result of not knowing their whereabouts of their kids, of their girls. And without much ado, let me just hand it over to Samira and Willie Dennis Njiru, who are on the other side of this school at the dormitory area.
Thank you very much, my colleague Mike Chalo and Elizabeth Atieno there. You have it, our viewers, wherever you are across the country. Indeed, it was a sad day in the daybreak when we received the sad news of what happened here. It cannot be painful other than what has happened, the pain of losing a child. It is a pain that any parent cannot withstand. Samira.
Thank you so much, Wakio Nzige.
So sad.
We are coming live from the Utumishi Girls Senior School, a school of a capacity of 815 students, where the fire incident occurred last night at around 12:45 a.m. Willis.
Absolutely.
A very sad incident indeed.
Very, very sad incident, and we are told every child was trying to find safety, and some of them were jumping from the second floor. And by virtue of the gradient of this, you understand the second floor could be the third floor by the architecture design, because it is slanting. So on one side could be three floors. It was not so.
A very sad incident where we just got informed by investigators on ground that at least 79 students were injured here during the fire incident last night. Out of the 79 students injured, we understand that 21 were discharged from hospital. 16 have been confirmed dead so far. 7 are still receiving treatment at the St. Joseph's hospitals, and according to the Ministry of Education and investigators on ground, we understand that those injured, at least 7 who are still at the hospital receiving treatment, are expected to be flown to the Kenyatta National Hospital for further treatment. Back to you in studio, Wakio Mzenge.
Samira.
Samira Mohammed, Willie Dennis Njiru, as well as Suzanne Locho and Mike Chalo for keeping us up to date with the happenings on the ground. It's indeed a very dark Thursday.